Mbele ni kwamba wakili Nelson Havi aliwatembelea wakazi wa Matundu Villas katika eneo bunge la Westlands ili kutangamana nao katika azma yake ya kutafuta nafasi ya kuwa mbunge wao katika uchaguzi mkuu ujao. Havi alichukua hatua hii baada ya mkazi mmoja kumpigia simu na kulalama kuhusu shida za uhaba wa maji katika eneo la Westlands.
Baada ya mkazi wa eneo bunge la Westlands Veronica kumpigia simu wakili mgombeaji wa kiti cha ubunge wa Westlands Nelson Havi ili kutatua changamoto ya maji, wakili huyo aliitikia mwito na kufika eneo hilo. Aidha, Havi aliweza kuwahutubia wakazi hao huku akitoa ahadi kuwatatulia matatizo yao.
And she told me, if you seek to serve the people of Westlands constituency, why don't you come and see the problems we have, so that as you plan on how best to serve, you have a perspective from the residents. And she told me the biggest problem is water. The second one is the road and attendant facilities. And then the third one would be insecurity. I think predominantly because of the narrow road or close here, want of street lighting. Permit me to look into ways of addressing the first question, the one of water. I believe this is one that we can address with the Nairobi Water and Sewerage Company directly. So allow me to visit them. I want to go and see them and get to know exactly what is the problem, why water is not being received constantly as it ought to be.
Katika harakati hiyo, wakazi pia walimwomba Havi asiwatenge na kuwatupa kwenye kaburi la sahau baada ya kupata kura kama ilivyo mazoea ya wanasiasa, na pia kumshukuru kwa kuwatembelea.
Kidogo.
Mheshimiwa, usiwe mteja.
Naam, sitakuwa mteja.
Kama wengine tumeona wengi wamekuja, wakishapata wamekuwa wateja.
Sisi kama tukikupigia kura ile tunaomba na uwe mjumbe, uwe unatafuta nafasi. Unakuja tu hapa unatueleza, tunaita hawa majirani wetu, tunaketi chini, hata tunakupikia chai.
Veronica alikuwa mwingi wa furaha kupata fursa ya kuzungumza na kiongozi huyo.
Nilishangaa sana aliponipigia simu. Alirudisha simu ya stranger. He has never met me. He doesn't know me. I just looked for his phone and called him. So I think endelea hivyo hivyo.
Clay Notunga, Look Up TV, Nairobi.
Na mashindano ya gofu ya Magical Kenya Open yanaingia siku yake ya nne katika klabu ya Muthaiga. Mashindano hayo ambayo yalianza tarehe 3 mwezi wa tatu na yatakamilika siku ya Jumapili.
But this one up the slope.